Sadakta mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami ukiungana nami kwenye sehemu hii ya pili ya kipindi ya Jarida, ambapo kama nilivyokuarifu awali tutaendeleza mazungumzo na leo tutakuwa tunaangazia matokeo ya yale matukio ya Jumanne na maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa ya kupinga serikali yanayoendelezwa maarufu na kijana ama vijana wa kizazi cha Gen Z. Tutakuwa tunaendeleza mazungumzo hayo nikimhusisha studioni Mheshimiwa Basil Robert ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Yatta, na pia nitakuwa naungana na Augustine Omondi hivi punde ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, na tutakuwa tunaangazia masuala ambayo yanaendelea kulalamikiwa baada ya wafanyabiashara na vile vile pia wamiliki wa maduka mbalimbali kukadiria hasara kubwa baada ya maandamano ya siku ya Jumanne hii leo. Kinyume na siku ya Jumanne ambapo pia maandamano yalikuwa yameratibiwa kufanyika siku hii ya Alhamisi, kama tulivyoongea na Jeff Mogere hapo awali, katikati mwa jiji la Nairobi ulinzi umedumishwa na maafisa wa usalama wameshika doria, lakini utulivu unaendelea kushuhudiwa. Je, ni yapi ambayo yanapelekea kukosa kuwepo na maandamano baadhi ya siku na majuma ambayo yameratibiwa kufanyika maandamano haya? Naam, tutakuwa unaendelea kuwasiliana nasi na kutoa hisia zako kupitia mitandao yetu ya kijamii at KTN News Kenya, at KTN News KE, na vile vile katika nambari yetu ya 22155 ya ujumbe mfupi bila malipo. Na mheshimiwa, karibu kwenye kipindi. Na moja kwa moja tukiangazia kuwepo kwa maandamano, tumeona kwamba kumekuwa na maandamano siku ya Jumanne, lakini cha mno ambacho kimesalia kwenye vinywa vya wengi hususan wafanyabiashara ni hasara. Hasara ya bidhaa na maduka kuporwa, hasara ya mali kuharibiwa, na wengi wanakuwa katika hali ya kwamba maandamano yanasababisha hasara hii. Na kuna baadhi ya vijana ambao wanasema kwamba wao wanaandamana kwa amani, lakini wanaosababisha uharibifu sio vijana ambao wamejitokeza kuandamana. Taswira hii inaleta mtazamo gani kwa jumla?
Kwanza kabisa wacha nikushukuru kwa kunialika hapa kwa studio leo. Nafikiri tumekaa sana bila kuwepo kwa studio pamoja.
Ni muda mrefu.
Ningesema kwamba kwa haya maandamano ambayo tumeyaona, kumekuwa na wauni ambao wanaingilia maandamano ya amani, na wao ndio ambao wameleta hiyo hali ya mali kuharibiwa, watu kufunga duka zao, kwa sababu naonelea kwa yale maandamano ya amani kuna wale wauni ambao wana jambo lolote ama wana kitu la kufanya, wanachukua hiyo nafasi kuweza kuharibu mali, kuweza kuibia wengine. Na hiyo ndio umeona hata sasa hivi maandamano yenyewe yameenda yakipoa poa, watu sio waji kwa wingi kama vile walivyokuwa wanajitokeza, kwa sababu wauni wenyewe wakija pale, kama una simu yako inapotea. Na kawaida kama wauni wapo, kama una biashara yako unafunga, kwa sababu ukifungua biashara pale unapata mali inaibiwa na unapoteza, unaingia hasara kubwa sana. Ndio naweza sema hilo ndio ile imefanya kwamba maandamano ambayo tayari tumekuwa tukiyaona na yanaruhusiwa kikatiba, unapata sasa sio maandamano ya amani tena, yamekuwa maandamano ya fujo kupitia hao wauni kuingilia haya maandamano. Na hiyo ndio imefanya ukaona sasa kama sasa hivi ukipitia mjini unapata askari ni wengi, na hiyo inaleta hali ambayo watu wanafikiri tuko kwa vita. Na kawaida nafikiri wananchi hawataki kuona mambo kama haya, ni vile tu kwa hali ambayo tumekuwa tukiona, kama vile nimesema, umeonelea sasa wauni wanaingilia pale na kuvunja mali ya watu.
Juzi siku ya Jumanne kulikuwa na taarifa kutoka kwa idara ya polisi kwamba wanajua kutakuwepo na maandamano ya vijana ambayo ni haki yao ya kikatiba, na wakagusia kwamba wamepata fununu kwamba kuna baadhi ya wahuni watakuwa wanavamia waandamanaji na kuvuruga maandamano. Idara ya usalama ama ya polisi inapokuwa na taarifa kama hii na bado masuala tunayoona yakitokea ya kuharibiwa kwa mali ya wafanyabiashara, kuporwa kwa maduka, inaendana na kuwepo kwa taarifa, kwa sababu ukiwepo na taarifa nafikiri ni muhimu pia uifanyie kazi taarifa yenyewe.
Hiyo ni kweli, na hiyo ndio umeona ile shirika ya information ama kupeana habari ni kama wanalemewa, kwa sababu kama taarifa ipo inabidi ifanyiwe kazi, na pale kama ni wauni ambao wanaharibu mali ya watu wanabidi wakakabiliwe kisheria na waweze kushikwa, waweze kuwekwa ndani. Na hiyo ndio tumeona kama ile habari inapeanwa na wanakosea kuweza kutekeleza kwa ile ama kuweza kuhakikisha maandamano ni amani na wale wahuni wametiwa ndani. Yeah.
Ni rasilimali za kutosha za kukabiliana na masuala kama haya, ama kufanyia kazi taarifa hizi ndio hatuna, ama ni utepetevu tu wa baadhi ya afisi?
Sidhani ni rasilimali, inaweza kuwa ni ule uzembe fulani. Unapata kuna mtu amelalia ile habari hataki kuifanyia kazi, ama ule wa kupeana habari amelemewa. Ndio uliona makamu wa rais akisema ile taasisi ya NIS, ule kiongozi wao aweze kujiuzuru. Tuliona akisema hivyo, na nafikiri ule jamani kama kazi imemlemea, kwa sababu taarifa labda apeani kwa polisi, na ndio unaona wahuni wanaingilia, watu wanaharibiwa mali na labda polisi hawana habari. Kwa hivyo kuna wale watu wa kupeana habari, wale wa NIS, nafikiri wanalemewa na kazi yao. Yeah.
Idara ya ujasusi. Na tumeona kauli za Wakenya na baadhi ya viongozi wakimshinikiza rais kulizungumzia swala la maafisa usalama kutumia nguvu kupita kiasi moja kwa moja na labda kutoa amri kwamba hili lisiendelee kufanyika. Wengine wakihisi kwamba yeye anapolizungumzia basi litafanyiwa kazi moja kwa moja na viongozi wanaosimamia idara hizi. Tumeona Inspector Jenerali wa Polisi Japhet Koome akijiuzulu baada ya shinikizo kutoka kwa vijana wa kizazi cha Gen-Z na kumtaka atoke afisini. Lakini unahisi kwamba kutumia nguvu kupita kiasi kwa maafisa wa usalama ni swala la kutojua nafasi na amri yao inaishia wapi, ama mamlaka yao inaishia wapi, ama wanahitaji mtu kuambia hivyo? Nafikiri ni swala ambalo kila mtu analifahamu kisheria halifai. Tunahitaji viongozi ima wa daraja lolote kujitokeza na kukashifu na kuamrisha kwamba hilo lisifanyike, ndipo lisifanyike.
Nadhani hapo kwa polisi walikosea, kwa sababu kazi yao ni kulinda na kuleta amani, kulinda mali ya watu na kuhakikisha amani ipo. Ile kuweza kutumia nguvu ama kutumia vyombo vyao vya usalama kwa njia ambayo haistahili, hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe kama mbunge wa Yatta sijiungi na wao ama siungi mkono kutumia nguvu zaidi, kwa sababu ni kinyume na mambo ya human rights ama zile rights za kibinadamu, kwa sababu pale unaonelea kuna watu walipoteza maisha yao. Maisha yakipotea hawezi rudi tena ama hawezi rudishwa tena, lakini mali ikiharibiwa inaweza tengenezwa. Kwa hivyo pale polisi walikosa na wangestahili kutumia nguvu zaidi, na ndio tunasema mimi mwenyewe na kashifu hilo, na nasema kwamba kama mbunge wa Yatta na kiongozi wa nchi hii na mwakilishi wa Gen-Z pale mbunge, sababu si ndio vijana pale mbunge, haturuhusu ama hatukubaliani na kutumia nguvu zaidi. Polisi wana namna ya kukamata wahalifu, kuweza kuwapeleka kotini na waweze kuhukumiwa, lakini kuweza kutumia nguvu zaidi kuua vijana wetu, maisha kupotea, hilo mimi mwenyewe siungi mkono kabisa, na nasema hiyo ni kinyume na sheria.
Mengineyo ya matukio ama matokeo ambayo yametokana na maandamano haya ni kupatikana kwa mili ya wa vijana walioangamia katika maandamano, familia zao zikiwa zina hofu kuwatafuta wakikwenda kwenye makafani ya kuhifadhi mili na kutafuta mili hiyo. Lakini tumeona kumekuwa na visa vya mili kubadilishwa ilivyonakiliwa katika makafani. Baadhi ya familia zinasema kwamba mili yao ama mili ya wapendwa wao ilikuwa na majeraha ya risasi, lakini ilivyonakiliwa kwenye yale madaftari ya makafani ni kwamba waliangamia katika ajali za barabarani na masuala mengine kama hayo, sio tu katikati mwa jiji la Nairobi, lakini tumeona katika pia kaunti jirani kwamba vijana wanapatikana na majeraha, lakini haibainiki kwa nini wameuawa na majeraha ya risasi, ila kunakuwa na sababu mbadala ya kupoteza maisha yao. Hii ni utepetevu katika idara ya usalama, ni kuyafumbia tu macho majukumu na sheria kwa jumla na katiba inavyosema.
Hiyo ni kukiuka ile misingi yetu ya kisheria, kwa sababu wale watu ambao waliuliwa, tungependelea upelelezi ufanywe, waliohusika watiwe ndani na wafunguliwe mashtaka, lakini hiyo haijafanyika na ni makosa sana, kwa sababu nchi ambazo zimeendelea hata watu wangejiuzuru kwa sasa hivi, lakini hapa kwetu tunaona watu wanakataa, lawama linapitishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na ni makosa makubwa sana kwa sasa hivi kuona miili ya watu waliouliwa, watu wanasema huyu ndiye aliua, na nadhani hiyo ni makosa makubwa. Watu wanafaa kuchukua majukumu na waliohusika watiwe ndani, wafunguliwe mashtaka na sheria iweze kufuatwa. Kwa hivyo mimi mwenyewe Hiyo ni jambo la kuhuzunisha sana kuona miili ya watu ambao ilitupwa kule Kware, ni mambo ambayo si mambo mazuri kabisa. Na hapo rais anafaa asimame na aseme kwamba waliohusika wawekwe ndani, mashtaka wafunguliwe na tuweze kuona haki ikitendeka, kwa sababu familia nyingi zimepoteza watu wao, wapendwa wao, na hakuna lolote linaendelea kwa sasa hivi. Na hiyo ni jambo mbaya zaidi kwa nchi ya sasa hivi. Na tukiangalia mambo ya sasa hivi, tuko na teknolojia, huwezi ficha. Ukijaribu kuficha inafichuliwa.
Nimkaribishe Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na amewasili studioni. Karibu sana Augustine na asante kwa kuja.
Asante.
Na tukiendelea kuangazia matokeo ya yale matukio ya maandamano ambayo tumeendelea kuyashuhudia ya kupinga serikali yaliyoanza kwa mkondo wa kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 na kuendelea kuchukua mkondo tofauti, lakini ikiwa bado ni kuendelea kushinikiza uongozi wa serikali ya kitaifa kubadili baadhi ya masuala fulani na hata labda kupinga tu serikali kwa jumla. Tumeona mamlaka ya IPOA ikizungumzia kupata tabu katika kupata taarifa kutoka kwa maafisa wa usalama kuhusiana na maovu ambayo yametendeka wakati wa maandamano, mauaji na kutumia nguvu kupita kiasi. Iwapo mamlaka ambayo imechaguliwa katika kuweza kuiwajibisha idara ya polisi inaweza kutoa kauli kama hii, ni mtazamo gani ambao tunabaki nao kama Wakenya kwa jumla?
Hii ni ishara tosha kwamba hii serikali imeweza kufeli. Imeweza kufeli kwa sababu haijaweza kujihukumika kuhakikisha kwamba maisha ya Mkenya wa kawaida imeweza kulindwa, na kuna mtu fulani anaweza sema atoke aseme ya kwamba kuna kitu jambo fulani imeweza kutendeka, tunatafuta suluhu. Ukipata vitengo vya kiserikali kama ndio zinalalamika, Mkenya wa kawaida hatakuwa wapi katika hali hii? Kwa sababu ingawaje tuko katika njia panda kama serikali, tuhakikisha serikali, rais anajipata kana kwamba kuna wale vijana wa Gen-Z wako wanaandamana pale, lakini bado ni rais aliyepigiwa kura na Wakenya kuhakikisha kwamba amelinda Wakenya wote kwa ujumla, wale wenye wanaenda kwa barabara na wale wenye wanaweza kuwa ama hata kitengo cha vitengo zote vya kiserikali. Sasa rais inafaa kiti chini ajiulize kwamba ingawaje tuko katika hii hali, mimi ni kiongozi niliyepigiwa kura na Wakenya, niite vitengo vyote vikiseka, hata kama ni kipande cha ujasusi, kwa sababu kumbuka pale nyuma kulikuwa na ulalamisha kwamba vitengo vya ujasusi haipati rais ujumbe the right information.
Inayostahili.
Inaweza sasa hii mambo ya Kware inashinikiza kwamba hiyo ni ukweli kabisa, kwa sababu kama inaweza chukua mtu fulani kuona katika ndoto kuhakikisha kwamba ameweza kujua kuna watu fulani wako katika Kware wameweza kuuawa, hii wakati wote, na jinsi serikali imesema that ilikuwa inasema kwamba kuna mtu fulani mchukua fulani amesema amekuwa akifanya tangu 2022. Serikali imekuwa wapi mpaka kwa sasa? Inamaanisha kwamba hizi vitengo vya kiserikali zimeweza kufeli, na hizi vitengo vya serikali zikifeli inamaanisha hii serikali imefeli, na serikali ikifeli, rais anafaa jiuzulu, asema kwamba ndugu zangu, hii kazi imenishinda mimi mwenyewe, wacha nitafute watu wengine wanaweza kufanya kazi, ama kwa sababu au kama hii maandamano imekuwa hii on Tuesday watu walienda kuandamana kwa sababu ile mambo ya Kware. Serikali inafaa itoke inaitoe hujuma kwamba hatua kali sana, sema kwamba kuna watu wameweza kupotea na imefanyika, tumechukua hatua 1 2 3, na sisi kama serikali hatujaweza kufurahia. Lakini unaweza pata kwamba serikali bado inatucheza, wanatafuta mtu fulani na kuja kusema kwamba huyu ndiye mtu aliyeweza kuifanya. So lazima rais aweze kujua that katika hii hali yote hii kuandamana na watu kuweza kulalamika, yeye bado ni rais wa nchi na tunamtegemea kutoa mwelekeo sawa, na kama kuna kitengo yoyote ya kiserikali haifanyi kitu inayofaa, inafaa hatua ichukuliwe ili Mkenya wa kawaida aweze kuridhika.
Mheshimiwa, maoni yako ni yapi kama alivyoyaibua Augustine? Kwa sababu tunapotizama kauli ya IPOA na kumbuka tumeunda mamlaka hii kisheria iweze kuwajibisha idara ya polisi ambayo ipo kisheria na mamlaka yake yanajulikana kisheria, lakini kama inapata wakati mgumu kufanya kazi yake kwa kutokuwa na ushirikiano katika kutoa taarifa ya masuala ambayo yanahitajika kuwajibisha wale maafisa ambao wanakiuka sheria, tunakuwa wapi kama taifa ambalo linafaa kuongozwa na sheria na katiba ambayo tumeiunda wenyewe?
Nafikiri IPOA kazi imewalemea, ni vizuri kusema ukweli. Na hizi vitengo vya usalama mingi zimelemewa na kazi, na pale ndio tunasema tunafaa tujiangalie kama nchi, hizi vitengo tunazihitaji ama hatuzihitaji? Kwa sababu kwa wakati huu tungetarajia IPOA wafanye kazi, watu wafikishwe kotini, waweze kupeana, kama ni askari ambao wametumia nguvu zao vibaya waweze kushtakiwa, lakini hakuna mtu amefanya kazi lolote pale, kumenyamazwa tu.
Na hapo ndio tunasema wale watu wanapokea tu mishahara bure tu, wanabidi hizo idara nyingi kama hizi ziweze kuvunjwa na tuweze kuunda idara ambazo zinafanya kazi, kwa sababu mauaji kama haya si mauaji ya kawaida, na ni vibaya sana ama ni vibaya mno kuona watu wanauliwa kila siku na hakuna mwenye anashtakiwa ama mwenye wa kupewa ama lawama iweze kwa mwenye anahusika aweze kushtakiwa na kuweza kuhukumiwa. Kwa sasa hivi kila kitu kimetulia tu na ni vibaya sana. Nafikiri ni wakati wa sisi kuamka kama Afrika, kama nchi ya Kenya. Kama mtu ameshindwa na kazi, sema nimeshindwa na kazi, jiuzuru, pea mtu mwingine nafasi. Na hiyo ndio itafanya nchi yetu iweze kuendelea. Hatuwezi kuwa tunakaa tu unapokea mshahara na hamna chochote unafanya. Hiyo ni makosa kubwa sana, na nadhani mimi mwenyewe kama mbunge, tukienda mbunge tutajadiliana mambo kama haya na tuweze kuweka sheria ambazo zinastahili hawa watu waweze kuwajibika kisheria. Asante sana.
Naam, Augustine, maoni yako ni yapi kuhusiana na uharibifu ambao tumekuwa tukishuhudia? Nafikiri ni swala ambalo tayari mheshimiwa amelizungumzia. Tumeona maandamano yakichukua mkondo tofauti wa uporaji wa mali, uharibifu. Wanaopanga maandamano ambao ni vijana wa kizazi cha Gen-Z wakisema kwamba wao hususan maandamano yao ni ya amani na malengo yao yapo wazi, lakini wanahisi kuna watu wahalifu na wahuni ambao wanaingilia maandamano yale kuyavuruga. Lakini bado wafanyabiashara wanakadiria hasara. Licha ya biashara kutoendelea kama kawaida, bado kuna kupotea kwa mali na uporaji wa biashara kwa sababu ya maandamano ambayo yanalenga kushinikiza serikali kufanya masuala kadha wa kadha.
Wacha tuseme kwanza vijana wamefanya mpaka mahali penye tumefika, vijana wamefanya kazi mzuri ya kuhakikisha kwamba serikali imeweza kuwajibika, hata tumeweza kuona rais akichukua hatua fulani fulani. Lakini katika hiyo hali tumepata kuona ya kwamba kuna uharibifu wa mali kwa hizi maandamano tatu zimeweza kupita, na hata watu kuweza kupoteza maisha kwa hatua kubwa sana. Ukijaribu kuangalia vijana wakati walianza kuandamana siku ya kwanza, wale walikuwa ni Gen-Z, walikuja pale barabarani kuhakikisha kwamba wameweza kusikizwa. Na ile ya pili pia ikakuwa ni kuna wale Gen-Z, wale vijana kuja pale barabarani. Lakini ile siku watu walienda hata kuingia pale kwenye bunge kufikia saa 9 saa 10 kulikuwa na watu fulani wenye tena si Gen-Z tena, kwa sababu wale vijana walikuwa wamekuja pale kwenye maandamano walikuwa wamebeba maji, wamebeba simu, wamejipaka Colgate na wanasema sisi tunataka no finance bill. Lakini kufikia pale kulikuwa na watu waliweza kutokea na kuanza kuharibu mali, kuanza kuchoma, kuanza kuvuja. Hii wakati yote mambo yote ikifanyika, serikali ilikuwa wapi? Kitengo ya usalama ilikuwa wapi?
Upelelezi.
Kwa sababu ilikuwa wajua kwamba hawa watu wenye wameweza kuungana na vijana si waandamanaji tena, hawa ni akina nani? Na imefanyika mara tatu. So ingawaje kuna uharibifu wa mali, hiyo inaonyesha kwamba kuna vitengo vya serikali kama sekta ya polisi haifanyi kazi yao sawa, ama sekta ya ujasusi haifanyi kazi yao sawa ya kuhakikisha kwamba wale vijana wameenda wanafuata hali yao ya kidemokrasia kwenda pale barabarani na kuandamana kwa amani. Hata hali yao, hata maisha yao inakuwa hatarini, kwa sababu kama kuna wale watu wameweza kuungana na hata maandamano iliyopita juzi, kulikuwa na watu walikuwa wananyang'anywa mjini hadharani hadharani, ilhali polisi kazi yao ni kupiga tiegesi mahali popote, wakiona watu wawili wamesoma wanapiga tiegesi, badala ya kushika wale watu wenye wanafanya nini, wanaharibu mali. So serikali inafaa ijue kwamba ile sauti ya Gen-Z ni ile sauti ya kwanza iliyosema kwamba sisi hatutaki mambo fulani fulani. Wale watu wanafanya uharibifu wa mali na kuweza kuibia watu, serikali inafaa, tunataka kuona watu wakipelekwa pale kotini, tuhakikisha kwamba kama ni uhalifu umewekwa kupelekwa kotini, kwa sababu tunataka kukuwa na Kenya moja yenye manufaa kwa Mkenya. Hii maandamano yote si haifai kuharibu Kenya. Tunahitaji Kenya baada ya hii maandamano. So kama kuna watu wenye wanavuja mali ya watu, wanafanya watu wa biashara wanafunga, then serikali inafaa ingilie kati kitengo ya usalama kuhakikisha kwamba watu wameweza kushikwa. Kwa sababu hii nchi, kumbuka, after hii maandamano yote bado tunahitaji nchi, tunahitaji kula, watu kurudi nyumbani, stima inafaa ifanye. Na kama kuna wizi na uharibifu wa mali, inamaanisha hakuna amani tena, si maandamano tena. So kama ni Gen-Z, serikali inasema ni Gen-Z ndio wanaweza wanaharibu mali, tunataka mapicha zao wakivunja mali waweze kupelekwa wapi? Pale kotini. Lakini Gen-Z pia inafaa waketi chini wajiuliza kwamba sisi kama Gen-Z Tunataka nini? Tukiwa pale katika maandamano tunaona mali ya mtu, duka, kuna mtu, kuna mwizi anaingia kwa duka, tunafanya nini sisi? Tunamwangalia akipora mali ama tunafanya nini? So hata Gen-Z pia inafaa waanze wachukue hali ya tahadhari ya kwamba tukiwa pale barabarani na kuna mtu yote ananyang'anya mtu simu, huyo ni mwizi, huyo si Gen-Z, tunamchukulia hatua, tunamchukua tunampeleka wapi? Kwa polisi, ili tukue na maandamano sawa na pia tuweze kufaidika mambo, kwa sababu kama biashara zote zinafungwa kwa sababu mahali ya usalama, inamaanisha hii maandamano yote tena tena haina maana kabisa. So lazima tuhakikishe polisi ifanye kazi yao na Gen-Z pia wakaenda pale barabarani wafanye kazi yao, na wale wahalifu wenye wako pale barabarani kuandamana pamoja, serikali iweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo.
Nafikiri umetaja swala ambalo tulikuwa tumeliona, nafikiri maandamano ya tarehe 2 kama sijakosea, wakati ilibidi vijana waliojitokeza kuandamana kwa amani washike silaha na magongo kuanza kulinda biashara za watu kwa sababu ya kuzuia kuingiliwa na kuvurugwa kwa yale maandamano na pia uharibifu wa mali. Ni swala ambalo labda sijui kama kwa maoni yako mheshimiwa unahisi linawazuia vijana wa kizazi cha Gen-Z kuendeleza maandamano kama wanavyoratibu, hususan leo kama siku ya Jumaa ya Alhamisi kulikuwa kuwepo na maandamano kulingana na kuratibiwa walivyoratibu siku ya Jumanne, lakini kama tunavyoarifiwa na baadhi ya wenzetu ambao wapo katika maeneo hayo ya miji na maeneo ambayo labda tungeshuhudia maandamano siku ya Jumanne, hakuna maandamano na hakuna vijana ambao wamekusanyika. Ni kwa sababu wanahisi kila wanapojitokeza kuna watu fulani wanaingilia na labda watachukua, tutarajie mbinu tofauti, ama sijui maoni yako ni yapi?
Unawezi. Nafikiri vijana wataenda ile inaitwa drawing board, wakuje na mbinu tofauti kuweza kufanya ama kuweza kupeleka malalamishi yao, kwa sababu kawaida maandamano sasa hivi yameingiliwa na wauni na ni aibu sana polisi, kwa sababu kuna polisi ambao wako na uniform na wengine hawana uniform. Wale hawana zile sare za kazi wanabidi wawe pale kuweza kukaribiana ama kuweza kuwakamata wale wauni, wale waharibifu, kwa sababu mtu hafai kulinda mali yake. Unalipa ushuru ndio uweze kupata usalama ama mali yako iweze kulindwa na askari. Kama sisi wenyewe tutakuwa tunalinda mali yetu, basi hatuhitaji kulipa ushuru kwa polisi. Kwa hivyo hiyo ni mbaya sana kuona watu wanalinda mali yao, wamechukua rungu, mtu anasimama kwa kibanda chake. Hiyo ni kazi ambayo polisi wanafaa waifanye, na ndio tuna polisi ambao wako na sare na wengine hawana sare. Wale hawana sare wana jukumu la kuwakamata wale wauni pale pale tu. Mtu anawekwa pingu, anapelekwa kotini, anahukumiwa ama anashtakiwa. Na hilo ndio inafaa ifanyike, kwa sababu nchi nyingi tumeona maandamano yakifanyika kwa amani. Tuliona Ufaransa wanafanya maandamano ya amani, tuliona Bolivia, tumeona nchi nyingi ambazo zimefanya maandamano, lakini hapa kwetu maandamano yameingiliwa na wauni, na ni kwa sababu hiyo kuona uzembe upande ya walinda usalama, kwa sababu kipengele cha katiba, kipengele cha 37 kinaturuhusu mtu yote ambaye ana malalamishi ayafanye na amani, aweze kutembea bila kubeba silaha zozote, kuweza kusema tatizo lake ni gani na aweze kusikilizwa. Na hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa la Gen-Z, lakini tuliona hata hiyo siku ambao walikuja mbunge, tuweza hata wenyewe walituibia wabunge, baadhi ya wabunge walipoteza vitu zao, mimi nikiwa mmoja wao. Na hayo ni mambo ambayo hatukuwa tunatarajia. Sisi tulizungumza nao kwa amani, lakini unapata kuna wauni walikuwa pale. Na hilo sio hilo, hiyo haikuwa lengo la maandamano, na kipengele cha katiba ambacho kimeruhusu maandamano ya amani akisemi watu waibiane ama wengine waweze kukaribia, waweze kuvunja mali ya watu. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumeyaona, tumesema hayo sio mambo ambayo katiba inaturuhusu tufanye.
Naam, tutakuwa tunarejea kwenye mazungumzo haya baada ya kuingia madukani tuweze kutathmini. Je, sasa hivi tunavyoona mkondo wa maandamano unavyoelekea, kuna haja ya ile hatua ambayo tulikuwa tumeona imechukuliwa na aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa Aden Duale kuhusiana na kuingizwa kwa vikosi vya jeshi katika ulinzi wa wakati wa maandamano, kwa sababu kulikuwa na sababu kikatiba ambazo tutazizungumzia ambazo zilikuwa zinaweza kupeana nafasi na mwanya wa hatua kama hiyo kuchukuliwa. Kukawa na kupinga kwa hatua hiyo, lakini tunaona kadri inavyoelekea ni kama vikosi vya idara ya usalama wa polisi labda huenda vinahitaji usaidizi au la katika masuala ya kudhibiti waandamanaji. Mtazamaji, naingia mapumzikoni, nitakuwa narejea na mengi zaidi. Wasiliana nasi kupitia nambari ya ujumbe mfupi ya 22155 ukituma maoni yako pale, au katika mitandao yetu ya kijamii kwenye mtandao wa X @KTNNews Kenya na vile vile @HamisiHadi. Usiende mbali.